Huu ni uwekezaji wa ndani, ndugu zangu, mabibi na mabwana. Rover X ni uwekezaji wa wazalendo wa ndani, ambapo sasa hivi tunakwenda kupata ajira. Lakini mbali ya kupata ajira, tunajua tupo kwenye msimu wa mvua. Watu wengi kudrive na mvua sio wote wanaweza. Kuna mtu kukiwa na mvua anashindwa kudrive. Sasa kwa nini upate tabu wakati tayari usafiri wa mtandaoni upo tena wa kizalendo, ambapo ukipata changamoto unapo sehemu ya kwenda na kwenda kuambia kuna changamoto 1 2 3 4 5. Mimi nimshukuru kwa uwekezaji, nimshukuru director kwa kuona na kuja na wazo la kuhakikisha tunapata taxi mtandaoni ya kizalendo ya hapa hapa nyumbani. Mimi ni mhanga mkubwa sana, mhanga katika matukio mawili, mhanga katika kusubiri. Unapofanya request ya usafiri unachukua muda mwingi sana kusubiri, lakini la tatu pale tunapofanya malipo, kwanza bei zinakuwa kubwa. Hakuna kero kubwa kama ya kusema mtu unamwambia anakwenda Mbezi Beach kutoka Mwenge, anakuzungusha kwenye traffic, alafu unakuja kupata bili kubwa sana. Rover X hatuna hicho kitu. Ukisema unakwenda Mburahati, Mburahati kanga kilomita 3 au kilomita 5 ulipokuwepo zitahesabiwa kilomita 3 5. Kwa hiyo ujanja wa dereva atakuwa anajiingiza hasara mwenyewe. Lakini zuri zaidi kwa madereva sasa hivi kunakuwa na uhakika. Unajua kuna taxi za mtandaoni nyingine zimekuwa kero. Ukisema unalipa online, dereva anakuambia cancel trip, sitaki, kwa sababu anajua pesa yake kuipata ni shida. Lakini Rover X inakupa nafasi wewe dereva kutoa hela yako muda wowote. Maana yake unaweza ukahamisha salio lako ukaliingiza kwenye simu ukafanyia utaratibu mwingine. I'm so proud. Mimi niwahakikishie Watanzania tulikuwa na vijana wezi, Watanzania tulikuwa na vijana hawana kazi. Huu ni wakati sasa hivi sasa wa vijana kujiingiza kwenye kazi rasmi, ajira rasmi ya kuweza wao kujipatia vipato vya halali. Hiki ni kipato cha halali kwa namna mbili. Kipato cha halali cha kwanza, unaonekana na mtu yule anafanya kazi Rover. Yule ni dereva wa Rover X, taxi mtandao ile pale. Hiyo ya kwanza. La pili, unalipa kodi automatic, unalipa kodi. Kwa hiyo unao uwezo wa kusimama na mshipa ukasimama ukasema hapana, barabara mbovu. Kwa nini? Kwa sababu unachangia kodi kupitia Rover X, mapato yako yanakwenda, which is very good. I'm so proud of you. Kwa vijana wenzangu, tumekuwa na wimbi la vijana wanakaa mtaani, wanakaa wanabwabwaja bwabwaja, lakini yupo kijana mmoja anaitwa Doto Magari. Mimi nimemuinspire mpaka naye ameingia kwenye mtandao. Ameweka wazi kwenye media, aliwahi kuwa mwizi, alifungwa, aliingia kwenye changamoto zote hizo, lakini kupitia mimi akaona hapana, Mwijaku anachokifanya hiki ni kizuri, nitapata riziki. Akaacha wizi, alifungwa kabisa, akapata msamaha, akarudi mtaani, akaamua kufanya vile Mwijaku anavyofanya, kufanya kupromote vitu, kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi nimemfungulia njia. Familia yake, wazazi wake wananishukuru, wanakwambia Mwijaku, tunashukuru umemtoa mtoto wetu kutoka kwenye tabia mbaya, sasa hivi amekuwa anaaminiwa na watu, which is very good. Sasa nakukaribisha tena Doto Magari. Mimi ninao uwezo na ninatangaza hapa, nitampa IST moja bure kwa gharama zangu. Nitakupa IST moja, nitakuja kukuunga na Rover X hapa taxi mtandao, uache kupiga kelele, uache kutoka na jasho, upate kipato chako cha halali. IST moja shilingi ngapi? Milioni 15. Naomba nitafutie invoice ya kampuni yote inauza magari. Naomba niletee invoice ya milioni 15. Nasimama hapa, sina uwezo. Nitalipa mimi milioni 7. Pesa zangu zingine ambazo nitaziongezea nitachukua kwenye makampuni yangu mengine, milioni 15 nimchukulie gari. Na nitapenda endapo ikitokea nafasi ya kumkabidhi gari, basi nije nimkabidhi pale kwenye ofisi za Rover X. Nitanunua kwa gharama zangu. Makofi kwangu. Atajiunga na taxi mtandao Rover X, ataanza kupata vipato vyake vya halali, vipato vyake vya kawaida, na nitamfundisha kazi zinazofanya, kwa sababu baada ya kuiga mazuri ninayofanya akajikuta anatangaza vitu ambavyo nchi hairuhusu kutangaza, ambapo nilikuwa kosa lilikuwa la kwangu, sijampa training. Ndio maana unaona hata mkuu wa wilaya alimuita, alimwambia omba radhi kwa jamii, akaomba radhi. Kwa hiyo ili kumtoa kwenye misukosuko ile, mimi namnunulia IST, ndugu yangu Doto Magari, na kununulia IST mpya, ujiunge na Rover X sasa hivi uanze kufanya taxi mtandao uweze kupata kipato. Huku kipato ni kikubwa mno, makato ni madogo. Hawa ni wazalendo wa kweli, wamezingatia vipato vyetu. Lakini kubwa zaidi pia, nisiishie hapo, vijana wengi tumekuwa tunacheza kamari, gambling. Kwa sababu kwa nini unajua vijana wanacheza kamari? Mwandishi habari anaweza kanijibu mtu, kwa nini vijana wengi wamejiingiza kwenye kamari? Unaweza kujua kwa nini? Kwa sababu ajira zimekuwa ndogo. Ujio wa Rover X maana yake tunaanza kuongeza ajira, na kama tunaongeza ajira, Tunakwenda kuwaondoa vijana kucheza kamari. Sasa wanaingia kwenye Rover X, wanaanza kujisajili, wanafanya biashara taksi mtandao, wanapata pesa. Kwa hiyo niwaambie pia ndugu zangu ambao mnashiriki kucheza kamari, vilio vyenu mlikuwa mnasema ajira, mapato, mapato. Mimi rafiki yangu yuko bwana mmoja nilisafiri naye kwenda Istanbul, Baba Levo akaja akaniambia, Mwijaku, ajira zimekuwa ngumu, hata wenye ajira wanatulipa kidogo, hatuwezi kukidhi mahitaji, na watoto huku na watoto huku na watoto huku. Sasa Rover X imekuja, najua ana gari, ana ST, mwambie dereva wako aje ajisajili Rover X. Mapato yatakuwa makubwa, lakini nzuri zaidi maendeleo na maamuzi ya kutoa pesa. Anaweza akaamua kutoa pesa wakati wowote, muda wowote, pale unapohitaji pesa yako. I'm so proud of Rover X. Jambo kubwa ambalo mmelifanya mimi nimelipenda, naomba niwe mkweli. Haya makampuni ya mtandao, taksi mtandaoni yamekuwa kero. Mmeona watu waligoma, madereva hawa waligoma kwa sababu ya tozo ambazo hazina msingi, makato ambayo hayana msingi. Ila najua kwa nini walifanya vile. Sio wazalendo, hawaheshimu jasho la Mtanzania. Ninyi mnajua maisha yetu yalivyo, mnajua lifestyle zetu. Mimi ukitoa shilingi 150, 200, unajua mtu anaishi kwa mlo wa 150, asubuhi anakula mhogo na chai. Unaponikata 150 unaingiza eti inampa bonus msafiri. Unaniumiza mimi dereva. Ninyi mmeliona hilo, kwetu hakuna tozo zisizokuwa na mpango. Tukisema Mburahati makato yetu ni shilingi 100, ni shilingi 100. Kuwe na jamu, kusiwe na jamu, kuwe na mvua, kusiwe na mvua. Hii ndio Rover X Tanzania. I'm so proud of you. Leo na kesho nitakaa ni inadi Rover X. Na leo watu wengi wanajiuliza mbona umekuja na Feza Kessy? Ni swali kubwa. Nimekuja na Feza Kessy, binti ambaye ni msanii mzuri, anaimba, ametoa hit song yake, lakini anashiriki kwenye tamthilia ya Chanda, tamthilia ambayo inafanya vizuri DSTV. Kwa nini nimeambatana naye? Huyu ana maisha mazuri, ana gari, anakaa pazuri, lakini ni mvivu wa kudrive. Saizi hapa na wakati naona naye anaambia Feza, njoo tukutane Clouds tukafanya jambo letu moja mitatu. Ananiambia siwezi kudrive na nipo nahangaika na taxi mtandao zinakuja. Ametumia almost lisali moja taxi na anaziona zipo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikamwambia suluhisho limepatikana Feza. Sasa hivi chukua simu yako, download application ya Rover X. Muda wowote 24/7 taxi inaelekezwa hadi ulipo. Kama upo Mburahati itakufuata Mburahati, kama uko Mwenge itakufuata Mwenge. Na kujua wewe mtu wa mambo mengi, Feza, una safari nyingi za usiku, nazurura naye sana huyu. Kwa hiyo ile mizururo yetu, kuna mizururo mingine hauhitaji kuwa na gari yako. Ukipiga mtu anakuona, hawa waandishi waone hivi hivi hapa. Wapo huyu Bongo 5 Rick Media, Samisabu, wapo hapa kimya, lakini waone unaingia kwenye nyumba yako ya nini? Watakuzumu Mwijaku kule Mwijaku, walizumu hadi namba. Lakini kuja Rover X na wapisha bila kunijua. Naingia, nafanya yangu, Feza unaingia sehemu zako, unafanya yako, unatoka bila kupata heka heka zozote. Maana pia waandishi ndio wengine wanatuharibia. Akiliona gari limepaki nyumba ya wageni analizoom. Hata lizoom hili gari la Mwijaku kapata nini kwenye hiyo hoteli? Lakini angalia taxi mtandao imekuja Rover X. Naingia muda ninaotaka, natoka muda ninaotaka. Na waomba madereva wa Rover X, hii ni onyo uwafikie madereva ambao watatumia application ya Rover X. Heshimuni privacy za watu. So umenibeba mimi Mwijaku, umenipeleka sehemu, nimeingia nyumba ya wageni na kuita unitoe, basi ukae ndio wemo kwa media. Nimembeba DC, kaingia na fedha hoteli fulani. Kaingia, hapana, naombeni sana tutunze privacy za watu. Rover X imekuja kuwa mkombozi kwetu na sisi tunakwenda kunufaika. Tutalipa kodi, lakini jambo zuri kuliko yote ni hii, ni uwekezaji wa kizalendo. Ndugu zangu waandishi wa habari, sina mengi ya kuongea, manake nimehemewa kwa furaha. Tunakwenda kupunguza wingi la vijana wa mtaani. Tunakwenda kupunguza wimbi la vijana wasiokuwa na ajira. Na niwaambie leo hapa, naomba nichukue maamuzi ya kutangaza ofa ya kwangu mimi. Sasa hivi Mtanzania yote anaangalia hii clip. Ukidownload application ya Rover X ukainstall kwenye simu yako, ukirequest safari, ukiingia kwenye button yako ya request, ukiingia ndani, anza na neno Mwijaku, unapata 10% off. Kwa hiyo kama safari yako ilikuwa shilingi 5,000, utalipa 4,500. 10% off. Ukirequest tu wewe andika pale mbele Mwijaku. Na hiyo hasara usikinde kwenda kwa no, Rover X ndio anaikava. Sio useme tumuumize dereva apata saa, hapana. Dereva pesa yake itakuwa pale pale na wewe ofa yako iko pale pale. Kwa hiyo ukidownload application ya Rover X sasa hivi, Ukaitumia, ukaingia pale unataka kurequest, anza na Mwijaku. Ukishaandika Mwijaku, endelea na mambo yako, 10% off. Naomba iende mpaka Disemba isha, kwa sababu hii ndio kipindi cha holiday. Naomba iende mpaka Disemba tumalize.
Alex, uko mbali sana.
Ikiwezekana tuwape na Januari, uchumi wa Januari na ujua. Kwa hiyo mimi safari zangu sasa hivi zitakuwa comfortability. Nitaingia popote muda ninaotaka. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa uvumilivu wenu, asanteni kwa kuja. Mimi ndio DC Mwijaku. Kazi yangu kuhakikisha wazalendo wanapokuja kuwekeza na washika mkono ili kuweza kukuza uwekezaji. Hawa ni wazalendo wa kweli ambao Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anajua uwekezaji wao.
Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka mahali hapa wote, lakini pia ni kama wenzangu walivyotangulia kusema, ni heshimu uwepo wa wageni wote mahali hapa, uwepo wa Toda, Mwijaku na nyie waandishi wa habari. Karibuni sana hapa KCC Hotel. Okay, leo ni siku muhimu sana, tunazindua huduma yetu ambayo inaenda kwa jina la Rover X. Hii Rover X ni huduma ya mfumo wa usafirishaji wa taksi kwa maana ya taksi mtandao. Wengi tunafahamu taksi mtandao. Kwa hiyo hii huduma actually inatoa fursa kwa madereva ambao ni vijana wa Kitanzania kuweza kujiajiri, lakini pia kujitengenezea kipato, kuendesha maisha yao. Vile vile inatoa fursa kwa wasafiri wote ambao wanatumia hizi taksi mara kwa mara kuweza kutumia mfumo ambao ni wa Kitanzania wa uhakika, lakini ni salama. Na nipende kuchukua nafasi hii kusema hii huduma ambayo tunaitambulisha leo ni huduma ya kipekee, ni huduma ya kipekee sana kwa sababu moja ni huduma ya Kitanzania na imekuwa bahati tunaanza kuitumia hapa nyumbani Tanzania. Lakini mbili, mtoa huduma kwa maana ya kampuni amekuwa kwenye hii sekta ya usafirishaji kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo anafahamu, anatambua fika kabisa changamoto ambazo hii sekta ya usafiri inakabiliana nazo, mahitaji na mazingira yote kwa maana ya the entire ecosystem. Kwa hiyo tunasema inakuja kama suluhisho kubwa kwenye kuondoa kadhaa kwenye hii sekta ya usafirishaji. Na haya yote tunafika hapa leo baada ya kufuata miongozo yote na ushirikiano wa karibu kwa mamlaka husika ya usafiri, ya usafirishaji kwa maana ya LATRA, lakini pia kwa ushirikiano wa karibu kabisa na wenzetu TODA, tumefikia hapa hii leo kuitambulisha hii huduma yetu kwenu. Napenda nichukue nafasi hii kushare mambo machache, yako mengi sana, lakini nichukue nafasi hii kushare mambo machache ambayo huduma hii ya Rover X imeyahusisha katika mfumo wake. Jambo la kwanza, hii huduma ya Rover X inasimama na kutambua kwamba hii biashara au hii kazi ya taksi mtandao ni ajira rasmi ambayo vijana wengi wa Kitanzania wamejiajiri. Kwa hiyo wengi wanatumia kazi hii kuendesha maisha yao, kulisha familia zao. Kwa sisi kama Rover X, ili kufanikisha hilo, tumeamua kugusa maisha yao kwa kuangalia ile eneo la commission ambapo madereva wengi kimekuwa ni kilio kwao, wanachajiwa hela nyingi sana. Sisi tumesema twende tofauti na wengine wote wanaochaji, wengi wanachaji viwango vikubwa, lakini sisi tumebaki kwenye kima kidogo sana kile cha chini ambacho hawa mamlaka wameelekeza kwa kuanzia. Hiyo ni moja. Lakini mbili tumeamua kuhusisha malipo ya njia ya simu katika mfumo wetu. Tunafahamu kuna kauli mbalimbali sana zinatiliwa miongozo ya uchumi jumuishi na nini, kila Mtanzania aweze kumtumia mtu hela na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema huu mfumo wetu pia uhusishe malipo ya simu, kwamba abiria akisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ataweza kulipa nauli yake kwa mtandao wote anaotumia. Ataweza kulipa nauli yake kwa mtandao wote anaotumia.
Kama anatumia Tigo, anatumia nini, ataweza tu kulipa ndani ya mfumo, ndani ya application yake ya RoverX. Hiyo ni mbili. Lakini tatu, tumezingatia pia swala la kiusalama. Swala la usalama. Ndani ya mfumo wetu wa RoverX, abiria au dereva ataweza kujaza taarifa za namba ya simu za watu wake wa karibu. Kwa hiyo pale popote ambapo atakutana na changamoto yoyote, ndani ya mfumo kuna button ambayo itaitwa SOS, inaitwa SOS. Akigusa ile button, taarifa zote za safari yake zitaenda kwa hao watu ambao amejaza namba zake za simu kwenye mfumo. Kwa maana ya safari yake imetoka wapi, inaenda wapi, kutakuwa kuna route track, anaweza kagusa linki ikaonyesha hiyo safari imefikia wapi, inaelekea wapi na vitu kama hivyo. Hilo nimezungumzia swala la kiusalama. Lakini eneo lingine ambalo pia nataka nizungumzie ni eneo la hawa madereva ambao imekuwa ni kilio kikubwa. Wengi wanakuwa wanashindwa kutoa pesa zao ambapo whether ni mteja amelipa kwa simu au amelipa kwa kadi, wengi wanakuwa wanashindwa kuzitoa. Wanaweza kuwa wanashindwa kuzitoa au wasizipate kwa wakati au wazipate kwa kiwango ambacho sio kile ambacho wanategemea kukitoa. Kwa hiyo sisi kwenye mfumo wetu wa RoverX tunaruhusu hawa madereva waweze kutoa hela zao kwa wakati wowote ule na kiwango chochote. Na hii tumeifanikisha kwa nguvu au kwa ushirikiano wa karibu wa hawa wenzetu wa AzamPesa, ndio maana tumeweza kufanikisha hii. Kwa hiyo dereva yoyote akifanya kazi zake zozote kwa kiasi chochote ambacho kimelipwa kwa simu au kwa benki na kipo kwenye system yake, I mean kwenye application yake, ataweza kukitoa muda wowote na kwa kiwango chochote ataweza kukitoa. Lakini kingine nigusie juu ya mfumo. Mfumo wetu ni wa kisasa zaidi, tumeutengeneza kwa katika standard ya juu sana, tunaita ultimate version. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake yale matatizo ambayo mifumo mingi tumekuwa tuki experience, kama mfumo una clash au mfumo uko slow na vitu kama hivyo, sisi tumeviondoa katika mfumo wetu kwa sababu mfumo wetu uko kwenye standard ya juu na umetengenezwa katika version ya mbele zaidi, version ya mbele. Na mbali na hapo pia mfumo wetu una features nyingi nyingi ndogo ndogo ambazo zinamsaidia msafiri, zinamsaidia dereva. Nitakupa mfano, viko vingi, naweza kuongea vingi lakini kwa sababu ya muda niseme tu kwa uchache. Kwa mfano kuna hii option tunaita notes ndani ya application ya dereva. I mean ndani ya application ya abiria. Pale ambapo abiria atakuwa anaita gari, anamrequest mtu, kunakuwa kuna changamoto, mtu ameandika tu mtaa, labda afuatwe mtaa fulani, lakini dereva akishafika ule mtaa inamlazimu aanze kupiga simu uko sehemu gani na nini. Lakini kwa kupitia ile option ya notes ndani ya application ya mteja, anaweza akaandika taarifa fupi ambazo zikamfikia dereva pale ambapo atakuwa amepokea hiyo request ya mteja, kama namba ya nyumba na vitu kama hivyo, anaweza akafanya hivyo. Lakini pia kwa upande wa dereva, tunajua madereva wanakuwa na changamoto nyingi sana pale ambapo wanapokea request ya mteja, lakini hajui huyo mteja anaenda wapi, hajui hiyo safari itagharimu shilingi ngapi, hajui huyo mteja atalipa kwa njia gani, anakuwa fahamu. Lakini sisi tumejaribu kuwa transparent kwa madereva wetu. Pale ambapo dereva atapokea request ya abiria, inapokuwa tu inaita ina display kwenye simu yake, ataweza kuona taarifa zote za safari. Ataweza kuona mteja anatoka wapi, anaenda wapi, mteja ana hiyo safari gharama yake ni kiasi gani, ataona pale. Ataweza kuona huyu mteja analipa kwa njia gani, ataona pale. Kwa hiyo inakuwa ni option yake. Na hii tunajaribu kuondoa matatizo yale ambayo dereva anapokea request lakini akiangalia kiasi chake cha mafuta labda hakitoshelezi kufika mbali. Kwa kupitia hiyo option ataweza kusema hii ni request ambayo nahitaji kuifanya, naweza kuifanya au la. Lakini vile vile pia zimekuwa zile changamoto, mtu anamshusha abiria alafu abiria anamwambia ninalipa kwa kadi, na dereva labda alikuwa hajajiandaa kufanya hiyo trip ambayo haitakuwa na pesa taslimu. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa hayo matatizo madogo madogo mengi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema hii huduma ambayo tunaenda kuitambulisha leo inaenda kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye hii sekta ya usafirishaji, kwenye hii sekta ya usafirishaji kwa mengi ambayo tumeyaficha, tumeyaweka ndani ya mfumo.